Amũrathime na amwĩke wega.
Haya, kabla sijampatia ya soko, nilisimama hapa nikawaambia tutajenga soko mpya hapa Nanyuki. Sawa sawa? Na stadium, eh? Aya, ngoja niseme. Sasa wewe unaniharakisha, umeambiwa niko na haraka ya kwenda wapi? Ati mnasoma barua ikiwa kwa bahasha. Haya, hapa soko. Hii soko tayari mliona kwa magazeti, nilishatangaza. Nimeweka shilingi milioni 300 ya kujengea nyinyi soko hapa ya Laikipia, ya hapa Nanyuki, soko ya kisasa. Pale Nyahururu vile vile tunaweka soko ingine. Tulikuwa na matatizo kidogo na shamba. Leo asubuhi tumekubaliana na governor wenu na watu wa National Housing Corporation, chairman wao akiwa hapa, Bwana Mheshimiwa Yusuf Chanzu. Sasa tumekubaliana pale Nyahururu vile vile kuna shamba iko pale, sasa tutaweka soko tena kubwa pale Nyahururu, na soko zingine tano ambazo tutajenga katika kila sub county, ili kila mfanyibiashara apate mahali pazuri pa kuendesha biashara yake. Vile vile nikiwa hapa, kuna hii barabara ya kutoka Likia hapa kwenda Matanya. Likia Nturukuma. Likia, no, this one, yeah. Likia Nturukuma. Si namna hiyo? Hiyo barabara vile vile contractor tumeshapata, atakuja atengeneze hiyo barabara. Na hii barabara ingine ya kutoka Mirera kuelekea mpaka Matanya, kilomita 18, tumeweka pesa ya roads 2000. Pia tutengeneze hiyo barabara, tujenge lami. Tunaelewana? Na hiyo kazi yote mimi nitarudia hapa mwezi wa 4 ikiwa imeanza, ndio tuweze kuhakikisha kwamba hizo kazi yote. Na vile vile baadaye tuko na mpango ya kuunganisha hapa Nanyuki na kule Rumuruti. Hiyo barabara karibu kilomita 70. Tumeipangia miaka nyingi, lakini mwaka wa kuanzisha hiyo nikirudi hapa nitawaambia vile tumekubaliana. Kuna watu nimetumana mahali fulani watutafutie masenti ndio tukuje tutengeneze hiyo barabara yenu, kwa sababu pale Rumuruti ndio itakuwa county headquarters. Hii ndio commercial city ya hapa watu wa hapa Laikipia. Si namna hiyo? So tutashirikiana kwa njia hiyo, tutaendeshana vile vile katika barabara hiyo. Wacha nimuite mjumbe wenu kwanza, mjumbe wa hapa Bwana Mwangi Kiunjuri awasalimie.
Your Excellency the President, the Deputy President, viongozi wenzangu. Rais, tunajua leo ungeanza na kutupatia pongezi. Unajua kila wakati unapitia hapa Nanyuki, unajua Nanyuki ya fujo. Lakini unaona sasa vile tumetulia na tumekubaliana ni namna hii. Kila mtu ako hapa. Wale unaonaga mrengo ile, mrengo ile ingine, wote wako hapa. Na tumeungana pamoja kwa sababu moja. Hawa watu wanapokea habari. Wanakujaga kwa ofisi wananiuliza, "Rais alikuwa hapa tarehe 8 Januari last year. Tumesikia atakuja kurudi tena. Hebu tuelezee yale maneno alituelezea, kwa sababu alisema tukiwa kwa kanisa, amefanya namna gani?" Mimi nashukuru kwa hii ward mbili, Thingithu ward na Nanyuki ward, wako na 49,000 voters. Yale uliwaahidi, mtihani yako umebakisha kitu moja peke yake. Uliwaahidi hiyo soko, umesema imefanyika. Na huyu Hinga mshukuru, alikuja mwenyewe kwa soko kuangalia safari mbili. Ametuma watu wake mara sita. Huyu Hinga amekuja this site tukiwa na governor, akakuja akakagua, yeye mwenyewe anafanya kazi yake. Kwa hivyo soko tayari mmepata.